Mbaya.
Lkini kuna vitu zingine Monti zinafaa consider ni mental disorder. Wewe ni mgonjwa akilini. Kama leo nguo nilikuwa nivae nikikam kwa hii podcast, nilienda kuangalia kwa kamba, msee ameiba nguo. Cheki.
Ai, maybe alianua bahati mbaya. Mbona unasema tu ameiba?
Hakuna bana.
Wewe hujai anua nguo ya mtu bahati mbaya?
Cheki. Ona mbati.
Mbona unanua kitu kuanika bahati mbaya?
Azi ni nini ili kuingia ukanua kitu kuanika?
Azin.
Azin si nilianua kukiona giza labda.
Hakuna, wewe ni mwizi wa nguo
Ujai?
Kama
bwana. Hakuna.
Amjai anua nguo ya mtu bahati mbaya?
Monti kwanza kama unaweza enda kuanua nguo kwa giza wewe ni mwizi already. Si uanue kwa mwangaza?
Kwa nini si pia naweza kuwa neighbor? Si lazima nikiwa kwa giza nikiwa nafanya kitu mbaya. Shida yenyu.
Hakuna kitu ananiambia bro.
Hakuna. Mbona unanua? Alafu kuna
Ona Dan, kwanza Dan sijui unaongea nini. Huyu jamaa sijui anabonga nini. Huyu
cheki.
By the way,
jamaa ashaanua nguo ya mtu bahati mbaya. Tukiwa na yeye pale hivyo C1, nakumbuka before ahamie juu C1 akaanua nguo, akaliatia alianua na atapiga.
Azizi.
Dan kumbe sasa
Ulilia hivyo na alipiga.
Zizi.
wewe kumbe ni mwizi tu.
Hiyo
Trevor, unakumbuka hiyo nguo, t-shirt fulani hivi.
nguo kuna mtu
We ni mwizi tu bro.
Wewe ni mwizi pia wewe basi kani hivyo.
ingekuwa niliiba hiyo nguo singeipiga tena.
So we ni mwizi ako na confidence.
But
Nishaiba hiyo nguo tena na tena.
Najua hawezi.
Juu ni msee alikuwa ameacha kwangu na mimi sikuwa nimejua.
sasa unavaa ndo aone uko nayo. Ama unajitetea nini?
Time nilijua ni ya nani nikaipiga tu. Nilikuwa ndani si yangu.
Dan.
Ulikuwa unadhani si mimi sijaelewa statement.
Ukapatania nani sasa Dan?
Ilikuwa hivi.
Sijaelewa statement.
Hiyo nguo ilikuwa kwa nguo zangu. Time ilianuliwa. Napata. So time zilikunjwa nikapata hiyo nguo niko zile za sijui mwenyewe. Lakini mwenyewe akakuja hiyo weekend akaniambia hiyo nguo ilikuwa yake. Sasa nikaanza
Ulikuwa
Oh,
kuipiga.
ushapiga Dan.
ilikuwa ya jirani?
Hapana, ilikuwa ya jirani.
Ilikuwa ya
Ilikuwa ya mtu aliacha kwangu.
mtu azi.
Ni hivyo.
Mama Fua aliacha kwako?
Mtu aje lakini
Kuna msee aliacha kwangu.
Mtu kazini yako?
Bro.
Sinauliza tu.
Nilijua mwenye nguo nikaanza kuipiga.
Unajua sahi wewe ni mwizi, usikuwe na hasira tena hivyo sahi.
Cheki.
Sawa? Hii mambo mwizi tena ndiye amejaa, mimi sijaionanga.
unatuambia ati kitu ilifanyika. Wewe ni witness ama wewe ni mwizi?
Si ujibu, jibu ongelesha afande bwana.
Bwana.
Kuiba nguo ya mtu ni mental disorder.
Unaweza ua. Hata kama unaweza ibia mtu simu unaweza ua.
Wewe unaweza manze.
Ushaika bila simu, unasikia ngaka feeling.
Unaniuliza ama unakumbuka?
Na
Nikaanza hadi kusoma vitabu juu nimeibiwa simu.
sungacha nijibu kwanza lakini
Umejam.
Okay.
Azini hapa si ati ni kotini sasa tutakusaidia.
nakuuliza.
Okay.
Nakuuliza. Ushaika bila simu?
Nishaika bila simu.
Si ni torture.
Ni torture, fuck.
Kwanza msamezo wa kutumia simu kaa wewe.
Huyu mtani mada.
Alafu kitu mbaya inakuanga hii time yenye huna simu, kuna msee mwingine ama for example msee ashaibiwa simu alafu uko na simu na mnakaa pamoja. Uko na venye anaumia, venye anakuangalia na macho za huruma wewe ukiteleza. Time una slide kwa simu hivi unateleza teleza, anakuangalia. Wewe si hadi ulikuwa unanipeanga. Bana, kuibia mtu simu si ni mental
But nimekusupport supportigi.
Alikuwa
disorder bana.
Huyu jamaa kwaga na simu, but sasa shida yake nilikuwa namsaidia but yeye anakaa nayo sana.
anakupeanga, alikuwa
Hizi, okay, juu jamaa ana simu but ni best ya undo morio wangu ule mbaya. Sasa mimi sina noma, tunaweza tumia hata ukiona mdemdemu wako hapo unataka kuongea naye bonga tu naye hapa.
sana bonga na msipa wake kwa simu yako.
Kwa simu yangu unaona?
Na namba yako ama yake?
Sina namba yangu tu.
Ah, wewe.
Mimi sina ai.
Hey, you are msalimie.
Ai jamani.
Asiongee na wewe. Ulikuwa na roho.